Na mtazamaji wa J&R MTITA TV, asubuhi na mapema kabisa tuko hapa katika meza ya kahawa, lakini pia na tangawizi na vitafunwa vingine vinaendelea kuuzwa hapa. Kubwa zaidi tunakwenda kudiscuss na kuzungumza kile ambacho tunakiweka mezani, lakini tunataka kuzungumza na wadau hapa Karume watuambie wana maoni gani, mawazo yao ni yapi, kwa nini ligi inachelewa kumalizika. Timu ziko 16 lakini muda ule ule zikiweka 20 tunamaliza muda ule, lakini tunafahamu pia CAF walituletea barua hapa kutaka timu zipeleke majina kule zitakazoshiriki michuano ya kimataifa. Mbele yako ninaye kijana hapa, mzee hapa, samahani kidogo. Mzee hapa tunakwenda kuzungumza naye atuambie mtazamo wake ni upi na yeye ana yapi ya kuzungumza. Brother, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Safi, kumekucha.
Na makocha yake, na makocha yake, na makocha yake.
Nakusikia. Kumekucha na makocha yake. Kwa faida tu wanaokutazama, majina yako ni yapi na utuambie mtazamo wako ni upi sasa?
Kwa majina matatu naitwa Sudi Abdul Msoke.
Sauti.
Sudi Abdul Msoke. Kwanza tuna timu 16. Timu 16 kwa mfumo wa ligi kwa season nzima ni timu chache. Kwa wachezaji wetu wanaotakiwa kupata ushindani mkubwa, tunatakiwa turudi kwenye timu 20. Japokuwa mdhamini alikuwa anatubana, lakini tumempata mdhamini mpya. Okay, hilo halitoshi. Tukienda tuna tatizo ambalo limeshakuwa tatizo sugu. Ili tatizo ni la kuchelewa kwa ligi kuisha. Wakati mwingine tunaanza ligi right time, lakini kuisha ligi lazima ichelewe. Ni kwa nini? Mwanzoni tulikuwa tunaona tunakuwa na vipolo vingi na tulikuwa tuna sababu tofauti tofauti. Bodi ya ligi inajua ratiba ya FIFA, breki za FIFA inajua, breki za CAF inajua. Kwa nini wanashindwa kuzifuata kwa wakati? Bodi ya ligi wana kasumba na wana shida, tena shida kubwa sana. Shida kubwa iliyopo, kuna watu wanataka kuwafanya kwamba wenyewe ni favorite, especially Simba na Yanga. Hawa watu ndio wanasababisha ligi ichelewe kuisha. Kwa nini? Ni kwa sababu leo hii bodi ya ligi imekaa ikatengeneza programu zake, ikaona yule atakayekuwa kimataifa asubiriwe. Inafikia point timu inasubiriwa within 2 weeks. Ligi haichezi. Ni ligi gani duniani? Hakuna ligi duniani inayokaa kwa kumsubiri mmoja kwa wiki mbili. Ya kwanza ni ya Tanzania, tena ni ligi ya maajabu. Ingekuwa ni bora mara 10. Tengenezeni programu zenu, muwe na vipolo viwili vitatu. Timu ligi zote duniani zinakuwa na vipolo. Vipolo vile unavitengenezea programu yake ambayo baadaye vitakuja kufidiwa. Visifike 7, visifike 8, hapana. Kwa kutaka kupata uwiano sahihi, vipolo vitatu, vipolo viwili vinastahili. Lakini bodi ya ligi ina watu inataka kuwa favor. Akisema Yanga, Simba anachukua ubingwa kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya vipolo, basi naye anamfuata Yanga. Ya Simba akisema mimi natakiwa nipumzike, basi anamfuata Simba. Hatuwezi kwenda na ligi ya namna hii. Ni lazima wawe wakali na ni lazima wasimamie kiweledi timu zao zote 16. Na isitoshe wakae na wadhamini, tuongeze timu, tuwe na ligi ya ushindani zaidi. Timu 16, ushindani wetu bado unakuwa uko chini. Asante.
Nikushukuru. Unaitwa nani?
Naitwa Sudi Abdul Msoke.
Asante sana.
Asante.
Namni tunaendelea na mjadala wetu. Ametoka mdau wa kwanza kutoa maoni yake, lakini tunaye mdau mwingine. Karibu, na unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mohamed Saidi.
Nakusikia. Nakusikia.
Kwa jina naitwa Saidi Mohamed.
Ndio.
Niko katika kijiwe cha unywaji wa kahawa.
Sauti kidogo, watu wanapata shida kusikia.
Kwa jina naitwa Saidi Mohamed. Tuko hapa ni wadau wa kijiwe cha Karume kwenye kahawa. Labda tunazungumzia masuala ya mpira, ligi, mwendelezo mzima. Tukija kwenye kumalizika ligi, ndugu mtangazaji, mimi nafikiria tunaweza tukasema kweli tunaweza tukawapelekea lawama bodi ya ligi, lakini tuangalie ligi tulikoanza kwamba kulikuwa na janga la kidunia.
Kumalizika ligi inachelewa.
Nafikiri ligi nyingi zilianza kuchelewa. Hapa tunaweza tukajua kwamba kulikuwa na janga la kidunia, lakini vile vile watu wanasema waangalie ratiba ya CAF ya FIFA. Watu wanaangalia timu yetu ya taifa inapokuwa inajiandaa. Hapa kuna ligi inasimama, tunasema kuna wachezaji wameenda kwenye national team. Unakuta vilabu mpaka vidogo visiotoa wachezaji kuja kwenye national team hawachezi.
Kwa sababu ndo utakuta mchezo unaofuata anacheza na Simba au na Yanga ambao wenye wachezaji waliokuja timu ya taifa. Hii isiwe sababu kwamba ya kusema kuna wachezaji wameenda timu ya taifa ligi isimame zaidi ya wiki nzima. Hizi timu ambazo zilitakiwa zichezwe ziendelee kucheza ili hivi vipolo ambavyo namna gani wanavipangia ratiba. Lakini hata isitoshe, hata kama tungekuwa na timu 10 bado ligi ingeendelea kuchelewa. Kwa mfano kama swala la majina tarehe 30 inasemekana majina ndiyo mwisho. Hata wangeambiwa viongozi wetu mwezi wa 12 ndio inatakiwa majina, kwa sisi timu zinavyoendeshwa timu zetu na bajeti zao lazima wangechelewa kwenye usajili, kwa sababu tunachukua wachezaji sio wale wanahitajika, ana maana wale walioacha wenzetu kutokana na fedha yetu ndio tunawafuata. Lakini ukisema ligi kwamba iishe kwa wakati, mimi sifikiri kwamba ligi inaweza ikaisha kwa wakati. Kuna nchi sasa hivi ligi hazijaisha. Je, bodi zao za ligi nazo zimefanyaje? Kwamba tunasema Misri wenye uweledi na wako kisoka wamekuwa kisoka, lakini ligi haijaisha. Fikiri kuna baadhi ya mechi hazijachezwa.
Wana timu 20 lakini wana.
Sawa wana timu 20, lakini kwa nini hawajamaliza? Maana yake waliangalia ratiba, na kama nilivyoanza kusema mdogo mtangazaji, ligi tumeanza mwaka jana. Nafikiri mlipuko wa nani ulichangia mkubwa sana ligi nchi nyingi kuto kuanza kwa wakati. Kwa hiyo kuna wakati tuwapelekee lawama, kuna wakati lazima tuangalie ligi imesababishwa na nini kuto kumalizika kwa haraka. Kwa mfano timu yetu ya taifa tunataka makocha wakae na wachezaji zaidi ya wiki kuelekea kwenye mchezo au wiki mbili. Hapa ligi inasimama. Hatuna wachezaji ndani ya siku 3 au masaa 72 wanavyotaka FIFA waite wende wakacheze wakaliwakilishe taifa, hamna. Tunakusanyana tukae ndani ya wiki tuzoeane ndo tuende tukacheze. Kwa hiyo kuna sababu nyingi. Kuna wakati tunaweza kuwapelekea lawama kusema kwamba labda watu wawili Simba na Yanga ndio wanasema kwamba lazima ligi isimame. Kuna vitu vinasababisha visimame kutokana na ndio mbinu yetu. Kwa mfano Coast labda anatoka Tanga kacheza mechi leo, kesho kutwa unamwambia aende Mara akacheze, anasafiri kwa basi. Kwa hiyo bado kuna movement nyingi zinazofanya ligi yetu ichelewe kumalizika kwa wakati. Mimi nafikiri wanapaswa kupata lawama, lakini pale je, kuna sababu za kimsingi nyingi zinawahusu wao tu moja kwa moja? Kwa hiyo mimi nafikiri niishie hapo. Ligi kuchelewa duniani kote zinaweza zikachelewa. Mpaka sasa hivi kuna nchi karibuni 3 au 4 au 5 ligi hazijaisha.
Nikushukuru sana. Umesema unaitwa nani?
Saidi Mohamed Saidi.
Asante sana.
Dorcas Company Limited ni kampuni inayojihusisha na vifaa vya ujenzi. Dorcas Company Limited tunadili na hardware, sanitary, gypsum material. Pia tunadili na vitu vya decorations kwenye nyumba yako. Dorcas Company Limited tunauza wallpaper, rangi za aina zote na vitu vyote vinavyohusika kwenye nyumba yako. Ukitaja Dorcas unaweza kujenga na sisi tangu mwanzo wa nyumba mpaka mwisho. Tunapatikana Dodoma mjini, Kisasa, karibu na shule ya msingi Kisasa. Pia tunapatikana uwanja wa Jamhuri Dodoma. Tunatazamana na geti namba 5. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0743 188292 au 0713 467756. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook Dorcas Company Limited, Instagram Dorcas Company Limited. Dorcas Company Limited, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.